Okay. Ukiwa kipotable inakuwa ni raha zaidi. Wamenihamasisha nifanye mazoezi ili niweze kuruka kama hivyo. Suza kwako hiyo, Suza, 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 Suza kwako huo. Ndo tayari upenga umelia. Wow. Okay, kaa pembeni, nambari 4 anaingia mwingine hapo, nambari 8. 4 mara 2 8. Sijui walipanga nini kujipanga kwa hizo nambari. Asanteni, mnajua hesabu, sina pingamizi kwenye hilo. Okay, anapigania chupa yake kuijaza. Tayari mpira ni kule, hiyo ni kwako Suza. Oh, wow. Oh. Okay. Laila, Laila, Laila ipo katikati ya uwanja. Nasikia huyo ndo CR7 wa Suza, nambari 15 mgongoni, akiwa tayari ndo hivyo anapigania kujaza chupa yake. Walimaji tusivuke mstari, tunakumbushwa hilo. Aha, oh. Okay, Laila kwako Laila. Oh, wow. Pole na hongera. Tayari goli nyingine kutoka kwao Suza.
Hii hapa tunacheza sana. Hii hapa sasa. Twende. Waite. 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 Waite.
Okay, kwako Suza, kwako Suza kuijaza chupa ya 13. Kama tu ZU watakuachia ufanye hivyo ulivyotaka kufanya. Okay. Sahia ameingia, Sahia ameingia ndani ya okay, wow.
Zungusha, zungusha, zungusha. Kama unafua, acheza kama unafua. Kama unafua, acheza kama unafua. 1 2 3 4 5. Acheza kama unafua. Kama unafua, acheza kama unafua. Kama unafua, acheza kama unafua. Kama unafua, acheza kama uko kwenye udobi. Twende. Apiga deki.
Tayari ZU ameingia katikati ya uwanja na tayari anapambania kuijaza chupa yake. ZU hiyo kwako Zanzibar University. Waoneshe kwamba wewe hujakamata kitabu tu, lakini hata kwenye michezo uko vizuri. Wewe, oh.
Haya, cheza kwa maringo.
Kwako hiyo ZU, kwako hiyo ZU, kwako.
Ringa.
Chupa inakuangalia kwa kuhuruma sana, inakuomba uijaze. Oh, wow.
Ringa.
Anaingia mchezaji mwingine kutoka Zanzibar University akipigania kujaza chupa ambayo iko kati pale. Oh, wow.
Tunacheza kilimo kwanza style. Hii ni kilimo kwanza style. Haya, inama kidogo. Haya, lima mama lima. Lima tena lima. Lima tena lima. Lima tena lima.
Okay.
Lima tena lima. Lima mama lima. Okay. Huu msimu wa kupalilia sasa.
Zanzibar University.
Inama kidogo. Palilia, palilia, inama tena. Palilia, palilia, inama kidogo bwana, palilia, palilia, inama tena bwana, palilia.
Okay.
Palilia.
Tayari ametoka Zanzibar University, anaingia mwingine. Oh, wow.
Mchicha tembele. Nionyeshe unavyochumaga mchicha tembele. Mama, nionyeshe unavyochumaga mchicha tembele.
University kipenga tayari kimelia. ZU kwako kujaza chupa, uingize la tatu haraka haraka.
Haya, ina
Oh, wow.
Mama shika gongo, tunakwenda mgongo mgongo mama, shika.
Aha. Huyo ndo wa mwisho kwenda kule ZU kuipigania chupa. ZU kwako, ZU kwako, umepewa fursa ya kujaza chupa, fanya kao. Na mchezo umeisha kama hivyo. SUZA State University of Zanzibar.
Nami nawapa pipi watoto
DJ kidogo, kidogo.
sina lolote.
Okay, kama mechi ilivyoenda, nafikiri ilikuwa ya SUZA yalikuwa ni 13, lakini ZU magoli yao ni 2. Hivyo ndivyo inavyosema. Aha. Mheshimiwa mgeni, kama ulivyoshuhudia mtanange, Zanzibar University licha ya kuwa amejitahidi sana, lakini nakumbuka mwanzo wa mechi kabisa tuliambiwa kuwa asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hivyo Zanzibar University wanasema kwamba kiroho safi wameyakubali matokeo hayo na kuwapa pongezi sana wenzao wa 13. Lakini namuona mchezaji mmoja wa SUZA yuko chini, tunaomba wenzake wamwangalie.
Zanzibar University safi. SUZA safi. Mambo vipi? Haya, awali ya yote kwanza tumshukuru Mungu kwa tuweza kutukutanisha pamoja. Lakini pia kitu kingine niweze kuwapa hongera sana wa mchezo huu wa kuona kwamba hata vyuoni mnaweza kushiriki nage. Niwape hongera wote ambao mmeshiriki, lakini kawaida katika michezo lazima apatikane mshindi mmoja. Niwapongeze sana SUZA, lakini pia ushindi. Lakini ndio hivyo kama nilivyosema mwanzo, lazima apatikane mshindi mmoja. Na leo tumemuona SUZA ndio amekuwa mshindi katika fainali ya wanavyuo. Kumbe wanavyuo sio kitabu tu, hata michezo mnaweza, vile uongozi kuweza kufikiria kwa kushiriki nage ili muone wanavyuo mkoje katika mchezo wa nage. Nimependa mko, tunawakaribisha sana Shinaza tutapoanza ligi zetu, basi angalau na timu za chuo muweze kushiriki kwa sababu naweza. Lakini nimemsikia kiongozi wenu anapokuwa anazungumza kama kombe litapatikana siku ya finali, inatarajiwa kuwa katika uwanja wa Amani inshallah. Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kuwapa hongera na kuwakaribisha sana muweze kushiriki katika mchezo huu wa nage, kwa sababu huu mchezo ni wanawake na nyinyi tumeona wanawake wenzangu kwamba mnaweza. Basi timu ya Zanzibar University na timu nyingine ambazo zilikuwepo mwanzo lakini hazikuweza kuingia finali, basi karibuni sana nini kuchukua nafasi muweze kushiriki, kwa sababu wanawake tunaweza. Isiyo mipira miguu tu, tupate support pia katika wanawake, hususan katika mchezo wetu huu wa nage. Mimi niwatakie siku njema, lakini hongereni kwa ushindi na msiishie hapa, muendelee kufanya mazoezi ya nage. Hongereni sana waandaaji wa mchezo huu.
University, lakini pia kwa washindi wetu wa siku hapa ya leo SUZA. Lakini habari njema ni kwamba kapteni wetu tayari ameangaliwa naendelea vizuri, kwa hiyo tuseme alhamdulillahi kwa hilo. Lakini pia Kuna vipaji vimeonekana hapa, vimeonekana vipaji. Mimi sitii langu neno yangu, mimi hapa nimekuja kuuza maneno siku ya leo, sija kutoa siri. Kwa hiyo vipaji ambavyo vimeonekana, ndo hivyo, mimi sisemi kitu, lakini kwa hongereni sana kwa wale wote ambao wameshiriki, lakini pia kwa wale ambao wamefanikiwa kushinda hii Nage Match finali ya The Hilfe Cup 2022 2023. Captain wetu, karibu sana, lakini pia pole sana Captain Nadra kutoka Suza. Najua amefanya kazi ngumu ndio na tokea hivyo, lakini pole sana. Mungu akuzidi kutia ujasiri kupitia timu yako Suza. Nafikiri ni alikuwa ni hayo tu Mheshimiwa Rais, na asante sana kwa ujio wako, tunakupenda pia, asante kwa yako, lakini pia asanteni sana Zanzibar University, asanteni sana Suza. Tusubirie mnamo tarehe 16 kwenye fainali kuweza kupokea lile nini nini nini. Asante sana na niwatakie jioni njema DJ.